13 na kusakafa kiwango wangu. Maisha ni shida na raha, kuna starehe na karaha. Nipo duniani tangu Agosti 13 na kutangaza kipango.
Mtazamaji wa AyoTV na millardayo.com, tuko na Juma Nature Kiroboto na amehudhuria kwenye show ya leo hapa Mtwara. Ni mmoja wa watu ambao watapanda kwenye stage, watashare stage moja na mdogo wake Alikiba. Ngoja tutapiga naye story pia, tutasikia kuhusiana na hilo na ni moment gani anakumbuka ikiwa leo tena kwa muda mrefu kwenye game, lakini leo tena kwenye stage moja. Brother, kwema
Kwema kabisa.
kama kalambwanda.
Mwashi naena na kubinatumba.
Bana mzee wangu, kwanza Mtwara hii umerudi tena na unashare stage moja na Alikiba. Kuna moment yote unaikumbuka ya zamani wewe na Kiba kidogo?
Mimi nashukuru kwa sababu nimekuja hapa Salum Dangote, the big one ndo amenileta. Sawa. Amesema nenda kamsupport dogo. Nimekuja. Nimefurahi kwa sababu hichi kiwanja changu. Ukizungumzia kiwanja changu huku ndo kusini mzee. Ukisikia Vantete va kun Tanzania, hizi ndo raha za kutoka Tanzania. Yeah. Sichome mwindi kwa tochi. Nimekuja kuleta burudani kwa ajili ya wanangu. Ndio maana unaona niko poa tu na chati tu. Yeah.
Na show yako ya mwisho kupanda na Alikiba stage moja ilikuwa show gani kama unakumbuka?
Nishafanya kazi almost kama mbili tu. Yeah. Lakini nimefurahi kwa sababu nimekuja kwa wakati mzuri. Nimekuja kwenye kipindi chake. Yeah. Kipindi changu mimi kilikuwa kigumu. Wao, yani bila sisi kutengeneza hii system wasingekuwa hivi. Yeah. Kwa na imani kabisa mashabiki wajiandae tu kupata show nzuri. Yeah, kutoka kwa Kiroboto. Niko na mwanangu Dolo na hivi TMK ndio imerudi. Mama we.
Hatari.
Hatari.
Tunaona Halisi tena iko na Temba, vipi ile? Hebu iongelee ile moment imeonekana kwenye mitandao bana, Halisi hapa, Nature huyu hapa, Temba huyu hapa ambaye alikuwa family.
Yeah. Yeah, of course. TMK is back. Yeah, Nature is back. Temba is back. Dolo is back. TMK is back again.
Inakuwa TMK family tena.
Yeah, of course.
Na vipi kuhusu Chege, hujamgusia hapa?
Chege yuko vizuri na Chege na project zake, sawa. Sisi tumeamua kuja kurudisha tena TMK, sawa. Kwa hiyo tegemea au mashabiki wategemee kwamba TMK imerudi.
Bila Chege.
Yani bila Chege kwanza, bila Chege. Lakini Chege yupo. Sio kwamba hayupo. Lakini tunataka tuambie watu, tuwashtue. Unajua hata gari huwezi kumiliki gari bila kuiboost. Unaweza kuwa na gari afu unaweka pembeni. Sio kwamba ulipendi gari lako, unalipenda, lakini unachukua nani, una test. Tang, gang, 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 gang. Liko vile vile. Gari lako unatakiwa unaliboost. Yeah, kutuko pamoja na kazi nyingi zitafanyika za ajabu sana. Lakini tumeamua kufanya Dolo, Temba na Juma Nature.
Okay.
Kwanza kwa sababu sisi ndio original TMK. Hao wote tunawataja ni wadogo zetu sisi. Sisi ndio wametu inspire. Ushanielewa? Kwa hiyo I believe it. Kila kitu tunachokifanya tukoseagi. Yeah.
Vipi na mkubwa atakuwepo sasa? Mmeshaongea na mkubwa au mkubwa yeye hayupo tena?
Nani?
Mkubwa Fella.
Aye yuko kwenye siasa. Sasa sisi hatuko kwenye siasa. Sisi tuko kwenye muziki. Yule
Pengine ya baraka zake vipi, au mlijaribu kushare naye kuhusiana na hilo?
yeye yuko kwenye baraka zake zote zipo. Anajua kila kinachoendelea anakijua. Yeah. Lakini yeye tumeamua kumwacha kwanza, ana majukumu makubwa. Majukumu ya government na majukumu ya sisi ni tofauti. Ushanielewa? Lakini ni mtu ambaye tunamheshimu na kumkubali. Yeah. Kwa hiyo usishangae kuwaona wengi, sio hao tu, wengi utaona tu.
Yeah.
Yeah.
Na mmeshaingia studio tayari?
Tushamaliza kazi nyingi sana. Yeah.
Mwezi gani zinaanza kudondoka sasa?
Yaani ngoma zipo nyingi sana. Yeah. Tunaanza na Magufuli kwanza kwa sababu kuna vitu vingi kavifanya tumegundua. Yeah. Kwa hiyo tayari tushafanya hadi mavideo manini. Tunaomba tu watu wafuatiliaji watatufuatilia, wataona. Mimi napenda sana kazi kuliko maongezi. Kwa hiyo tushamaliza sisi. Tunasubiri nyinyi msupport. Kazi mtazipata kwa sababu tutakuja ofisini.
Tutakuja ofisini tu, kazi zote mtazipata nyingi tu.
Na mmeshajua ni utaratibu gani? Kwa sababu zamani mnajua wakati mnafanya nyinyi kulikuwa mnaga mambo ya YouTube.
Yaani kwa kifupi utaratibu wa sasa hivi, achana matubu. Utaratibu wa sasa hivi ni digitality.
Yeah.
Lazima tukubali kwa sababu hatuwezi kukwepa.
Itauploadiwa kwenye kazi kwenye sasa YouTube ya nani au channel za nani zitaupload au mtafungua channel ya TMK sasa ndio itakuwa ina upload tena.
Nishakuelewa nachoongea, ndio maana nakwambia tutakuja rasmi ya kuliozungumzia hili. Lakini kwa sasa tunasema TMK is back. TMK imerudi. Ukiangalia kwenye ma YouTube au ukiangalia kwenye ma Instagram, utaona tu kinachoendelea ni nini. Utajua tuko kweli tuko serious au hatuko serious. Tunakuja, mashabiki wetu wote walilia sana kuhusiana na TMK. TMK is back. Kila mtu anayeona ajifunze, TMK is back. Wanarudije? Nyinyi ndio mtatangaza, sio wafanyakazi.
Sawa, neno la kumalizia hapo Nature, haya kwenye kupishana ni hali ya kawaida. Tunaona sasa hivi mambo yameisha na mnarudi.
Yeah.
Hebu kwa shauri ambao wadogo zako wako kwenye game alafu kuna beef au mambo ya kupishana.
Waache dharau watoto wa sasa hivi, ukipata jina usiwe na dharau. Gari, sisi tumemiliki magari 8 si 7, manyumba kibao, lakini hatujakuwa na dharau kwa waandishi. Kwanza mwandishi wa habari ni mtu wa kumweka karibu, kwa sababu anaweza akasababisha wewe ukakaa juu. Sema watu hawajui. Hopeless. Lakini kama mtu ana akili timamu, yani huwezi kumgusa mwandishi wa habari. Utamgusa kwa sababu kuna vitu muhimu sana ambavyo vinaweza kukupandisha na kukushusha dakika. Sasa kama wana akili watatoboa, lakini wasanii wa sasa hivi wapunguze dharau, shauri zao. Mimi ni hayo nimemaliza.
Sawa, kaka mkubwa.
Yeah.
Zako kuhusiana na TMK tunasikia nageuka.
Bwana, samaki mdogo ugali unakwisha.
Namalizia hivyo samaki mdogo.
Ugali unakwisha.
Kuna imani kubwa sana na mapinduzi yanakuja kufanyika.
Mapinduzi makubwa sana. Nadhani usimuona chata hili.
TMK hii hapa anatuonyesha Nature hapa.
Umeelewa sio?
TMK wanaume. Na zinauzika hizi tayari Juma.
Umeona chata hili?
Ziko sokoni au ndo bado?
Tayari.
Tulia kwa mpole.
Kwa mpole, kwa mpole, kwa mpole. Umeona chata hili? Hawa ni watu ambao wanatusimamia sasa hivi katika shughuli zetu za muziki na za sanaa. Tunaamini na tunaamini kabisa kwamba ya jambo kubwa sana.
Na ndo wanawarudisha.
Yaani kepe nyani au sio bwana? Kachumbari ya matango kati ya juu pale, kachumbari zote pale katika pilau pale. Sisi tukiona maiki tunaona pilau.
Kachumbari yenyewe.
Au sio bwana? Yaani ni hayo kwamba ni vipi kitu kimoja waamini kabisa kwamba TMK imerudi. Sisi hatuna mambo mengi ya kuongea. Kikubwa sisi ni kazi tu. Umeona kama hapa tulipo tunamsindikiza ndugu yetu Alikiba na mwenyewe kwamba paka ame appreciate kwamba bwana hapa hivi inatakiwa kwamba wanangu wa TMK hapa lazima wawepo. Wakurungwa. Au sio bwana, sina jito wakurungwa. Au sio bwana? Wazee wa Kepe Nyani.
Bana, all the best wazee wangu.
Bwana thanks boy.
Bana, pamoja sana blaza.